Bana mzee wangu mzee Kadege, nasikia Yanga nyinyi ni watu wa maagizo.
Eh.
Yanga watu wa maagizo. Unajua siku chache kupitia peji ya TFF pale Tan Football, kwa maana shirikisho la kabumbu Tanzania TFF, niliona ile taarifa ya kufungiwa kwa uwanja wa Sokoine kule jijini Mbeya, uwanja unaotumiwa na timu mbili za ligi kuu kwa maana Tanzania Prisons pamoja na timu ya Mbeya City.
Eh. Eh. Mm. Eh. Eh.
Ule uwanja ulivyofungiwa ikatoka taarifa kwamba timu ya Tanzania Prisons au Mbeya City watafute uwanja mwingine na kanuni na waruhusu kufanya hivyo. Sasa nikaona Tanzania Prisons wakatoa taarifa mchezo wao wanaopeleka Ali Hassan Mwinyi kule Tabora.
Eh.
Umeelewa? Na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora unatumiwa na timu ya Mbeya Kwanza ya Championship ambayo ilikuwa inacheza kule mkoani Mtwara kama sikosei.
Eh. Eh.
Sasa ghafla tukaona bodi ya ligi wametoa maelekezo kwamba mchezo wa Yanga mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Yanga upigwe katika dimba la Jamhuri pale Dodoma.
Dodoma eh.
Lakini nikaona kwenye mitandao kumenuka kwamba oh, Yanga wanaharibu ligi, Yanga ndio wameamua huu mchezo upelekwe pale Dodoma. Sasa mimi nikajiuliza, Yanga wana mamlaka gani wahamishe mchezo kutoka Tabora kuleta Dodoma? Na sikufichi, Tanzania Prisons walionekana wapo katika viwanja vya CCM Ali Hassan Mwinyi kule kwa maandalizi ya mchezo kwa kabili Yanga.
Eh.
Sasa baada ya kutokea hilo na mchezo kumbuka leo ndo unapigwa pale Dodoma. Hebu niambie kwanza namna ya haya mapokeo ya mashabiki, wanasema kwamba wanahusianisha Yanga na bodi ya ligi kwamba kama mchezo kuchezwa Dodoma.
Eh.
Lakini nikikumbuka Simba pia mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons ulipigwa pale Dodoma, kama unakumbuka.
Ndio. Eh.
Sio kama unakumbuka. Sasa hii imekuwaje kwamba Yanga inaonekana kwamba wanaharibu au kuna urafiki wa kweli baina yenu na Kenya?
Na
Bwana, mashabiki wa Yanga sasa hivi ni mnaitwa influencer.
unajua bwana Hamisi au bwana mtangazaji, kuhusu swala la Yanga kwenye ligi ya Tanzania malalamiko yatakuwa mengi sana kutokana na Yanga jinsi ilivyojipanga.
Naam. Ndio.
Yanga kila siku nawaambia, Yanga ilijipanga kwa sababu ya ligi ya mabingwa. Yaani mwaka huu Yanga ilijipanga kwa sababu ya ligi ya mabingwa. Na ndio maana nikuwekee kitu kwanza kabla ya hiyo. Sasa hivi Yanga wanamleta namba 9 mwingine ambaye ni hatari, anatoka Angola, ambaye udogo itakwenda Ulaya. Lakini Yanga engineer kashaenda na kashafanya mipango, udogo anakuja. So unaona moto wa dipu ule, lakini analitoa mtu kuliko yeye.
Bwana Depp.
Yaani huyo ni Haaland wa Afrika ndo anakuja Yanga.
Yeah.
Umeona hapa? Kwa hiyo malalamiko yatakuwa ni mengi mno. Sasa nikwambie habari ya uwanja. Prison ni kweli kwao Mbeya na uwanja wao wa Mbeya kweli.
Ndio.
Sasa walipoenda kucheza Simba, walipocheza Simba walipomaliza mechi yao, bodi ya ligi sasa ilikwenda kukagua uwanja kwa sababu uwanja una majani mengi na waliutimba timba sana. Na Simba wenyewe walilalamika. Ha? Walilalamika Simba. Simba hata Azam nafikiri nao kidogo walilalamika mechi ya mwisho Azam, Azam sawa sawa.
Azam ndo mechi ya mwisho. Azam na Mbeya City. Simba na Prisons walicheza Dodoma.
Walicheza Dodoma. Walilalamika Azam kwamba uwanja bwana si sahihi. Wakaenda bodi ya ligi kukagua. Kweli uwanja si sahihi, uwanja umeharibika sana.
Mechi ile ya Mbeya City na Azam.
Na nikwambieni Mbeya nyinyi hamjui, Mbeya mimi nimekaa kule, Mbeya mimi nakujua na kiwanja kime nimecheza. Uwanja wa Mbeya uko bondeni. Kwa hiyo mvua ikinyesha maji yote yanajaa kwenye kiwanja. Kwa hiyo uwanja unatimbika timbika sana mkiwa mnakimbia mule. Kwa hiyo uwanja ukawa umeharibika. Bodi ya ligi ikaenda ikakagua kiwanja kimeharibika. Wakabidi sasa Yanga wanauliza, bwana mechi yetu siku fulani inakuwaje? Kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa ina watu wote. Hawezi kurupuka tu, lazima waulize. Bwana uwanja vipi, tuelekee Mbeya? Kwa sababu uwanja wa Mbeya tumeshaufungia. Mnasema uwanja wa Mbeya tumeufungia. Haya tunasikia tunakwenda wapi? Mara tunasikia kwamba Prison wameenda Tabora.
Prison wameenda Tabora.
Yanga wakawaambia, je, tuje Tabora? Bodi ya ligi ikasema subirini kwanza. Wakaenda Tabora. Uwanja Tabora wachungiwa mbuzi. Yaani uwanja wa Tabora umeshaua kwa sababu uwanja wa Tabora ni bonge la uwanja kweli.
Lakini kuna timu kule.
Tunaliheshimu. Kuna timu lakini wao wenyewe nani hawa ni Tabora wanacheza pale wa championship wale. Yaani wale uwanja ule hawaujali ninachokwambia. Sio kwa sababu mashabiki wanakuwa madogo pale uwanjani.
Na shida moja, viwanja vya championship ni vibovu kweli kweli.
Ni vibovu.
Yaani ingekuwa championship kuna utaratibu wa kufungia fungia viwanja, isingechezeka kabisa.
Yaani ingekuwa hata mpira naona usingechezwa Au wangekuja katika viwanja wangeomba viwanja vya Benjamin Mkapa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wakaenda na kuangalia ule uwanja bodi ya ligi. Unajua watu wanaongea ongea tu. Wakaenda kuangalia uwanja nao fai. Mpaka mbuzi wamewakuta mle ndani. Wakaona hata kwa mechi kubwa kama hii, mashabiki wengi, timu bora inakuja Yanga, inabidi mechi tatu tuhamishe. Ndio kisa cha kuletwa Dodoma sasa. Wakati wao Prison tayari washafika Na kingine nikwambie, mpaka sasa hivi timu za majeshi katika Yanga ambazo sisi Yanga timu tulizozifunga magoli mengi ni timu za majeshi.
Timu za majeshi. Na nimeona
Kuna magoli kama 22 au 23.
kuna mtu ananiambia Yanga hamna, yani mbona Yanga mna utani sana vyombo vya ulinzi na usalama.
Nataka tupige, tunataka tuwapige. Useme mwenyewe hapo.
Polisi kafungwa ngapi? Polisi kafungwa ngapi juzi?
7 si 8.
Goli 6 sijui. Mashujaa
Mashujaa alikula 5.
JKT 5.
Alikula 6. 5 6 sijui.
JKT 5, Mashujaa 6. JKT 5, Polisi juzi ile naye 7.
7 si 8.
Sasa
Kwa hiyo na huyu naye anakula 7 au 8. Umeona sasa? Kwa hiyo ndio maana unaona watu wanahangaika. Mimi nasemaga ile inaitwa kuhangaika au nini mgogaziko au yani kuto kuelewa kwamba hichi kifo nakwenda kufia wapi. Na ndio kila siku nawaambia kwamba kifo ni kifo, ukafie kwenye maji, uliwe na mamba, ugongwe na gari, ugongwe na bodaboda, ukafie Muhimbili, kifo ni kifo.
kwenu
Yanga kiwanja chochote wako tayari kucheza.
mnasema kupela kupela. Kupela kupela.
Kwa hiyo Yanga ya sasa hivi sio ya kucheza na timu kama hizi. Watu watakuwa wataongea maneno mengi. Yanga wana urafiki na marefa, Yanga wana urafiki na TFF, Yanga wana urafiki sio na bunge, Yanga wana urafiki sio na hakuna kikosi.
Kwa kikubwa andaa kikosi chako tu.
Kikosi kiko bora. Unaambiwa Yanga kile kikosi kila namba moja na wachezaji watatu. Hivyo nikwambie mfano mmoja. Leo namtoa yule Boka anakwenda Simba. Aendi kwanza pale.
Angalia Dickson Kibabage anavyokuwa.
Anaanza. Nakwambia anaanza Boka tena watashangilia kulikuwa anakuwa star. Mimi nakwambia kama Chama alikuja Yanga akashindwa, akarudi Simba star.
Yeah.
Boka kaenda bana kuwaje? Mkude yule. Wanambembeleza sasa kurudi. Na Mkude sikaacha mpira.
Hiyo ndio mimi wewe unajua. Exclusive.
Mkude kaacha mpira, yuko Kinondoni si wapi huko sio?
Bwana mtazamaji. Mzee Kadege anatupa exclusive bwana. Mkude huyo Mkude amekataa kucheza timu yote.
Kakataa ndio timu ndogo ndogo anataka Simba na Yanga.
Unajua yupo tu nyumbani. Kwa hiyo unataka kuniambia Mkude kafuatwa.
Kwa hiyo kafuatwa Simba wanataka kumrudisha. Yaani umeona bado kuna pengo pale hawaelewi. Umeona eh? Simba anataka kumrudisha. Wakati Mkude timu ndogo ndogo ndio amezikataa, yuko nyumbani. Wao wanataka kumrudisha. Ndio nikwambie kwamba wale wamekwama. Sasa nikwambie Yanga wanataka kumleta jamaa kutoka Angola ambaye namba 9 hatari. Mpanzu yule alifunga goli lao jana lile. Goli safi kafunga jana, safi.
Ya fundi.
Tumetumia kumuelekeza kwamba funga wewe tayari kwa sababu tumeshamalizana mazungumzo. Na ndio maana akakataa kuongeza mkataba.
Hiyo mimi sitaki kuna nini kusema kwamba nimemtuma Kadege aseme, ni yeye mwenyewe.
Nakwambia hivi, Mpanzu amekataa kuongeza mkataba Simba, hakuna sio jua.
Abebe mzigo wake mwenyewe tafadhali.
Amekataa kuongeza mkataba kwa sababu atakuja kwenye timu ambayo anaipenda.
Bwana, timu ya maisha yake.
Agaye yule Gaye Sugaye yule.
Gwe.
Naye yuko mbioni naye.
Jamani.
Kama kuangalia kwa makini, na yuko mbioni. Yaani wachezaji wote bora wanakuja Yanga.
Oya. Mzee Kadege leo unanifunga leo. Aise.
Hizo ni tetesi nakupa. Habari za chini hizo. Kwa sababu mimi niko Yanga ndani najua mipango inayofanyika. Kwa hiyo watu wataendelea kulaumiana na kila kitu. Yaani Yanga hawana mipango yote. Sasa Yanga nikwambie, hata refa wa leo achezeshe mpira tu. Yeye achezeshe mpira tu. Wale Prison watafunga kutokana na ubora wa Yanga. Hakuna jambo lolote. Kwanza siharibu mpira naye kusema kwamba ndio yale kama jana. Sisi bado tunafunga kutokana na uwezo. Yanga wana vifaa vyote vya mazoezi pale Kigamboni. Wako wana fitness, wana control, wana kila kitu pale. Yaani ukifika pale kama umeenda kwenye klabu ya Manchester, Liverpool au kule sijui Real Madrid au si Man City au si AC Milan, ndio vifaa vilivyokuwa pale walivyojaza kina engineer pale Kigamboni. Kwa hiyo mchezaji akienda pale, wewe mwenyewe unasema yaani hata kama ulikuwa huko fit utakuwa sawa sawa, kwa sababu vitu vyote viko, bwawa la kuogelea, vyuma vya kunyanyua, sio kama baskeli zile kunyonga, wote utataka nini pale? Kwa hiyo hiyo timu lazima iwe bora. Hicho ndio tata, ndio maana watu wanahangaika, anahangaika kiwanja hiki, anahangaika kiwanja hiki.
Kwa hiyo tukihitimisha kwamba kwa hiyo Tanzania Prisons bwana wao walaumiane na bodi ya ligi, sio Yanga.
Bas.
Ni bodi ya ligi.
Kwa sababu Yanga walikuwa tayari kwenda Mbeya pale. Lakini uwanja umefungiwa. Wakawa tayari kwenda Tabora. Tena walitaka kuchukua ndege moja kwa moja mpaka Tabora.
Lakini
Wakasema ndege ina mgogoziko kidogo. Wakakata kuchukua hii nini mwendo kasi iliyopanda jana hii. Maana vijana nimewasindikiza hapo, nilikuwepo hapo saa 11 nilikuwepo hapo Kariakoo pale. Wanapanda mimi nawaona. Umeona bwana?
kwenda Dodoma.
Wanaenda Dodoma. Sasa pale Dodoma wangechukua basi letu sasa.
Kwenda masaa 4.
Wangeenda Tabora. Pale masaa 4 wangeenda Tabora faster tu. Lakini uwanja umerudishwa Dodoma, basi wako Dodoma pale. Kwa hiyo Yanga walaumii na kitu wala Yanga ni timu bora tu ninachokwambieni. Ndio maana unaona timu zingine zinalalamika hiyo kiwanja kiko kwani kulalamika imeanza wao, si Simba. Simba sio kwa melia hapa mpaka tufaa kuwasukuma kwa nguvu na polisi na nini, twendeni tukacheze mpira Zanzibar. Kufika kule Mungu amejalia wakatusumbua sisi. Walitupiga mpira mwingi. Mpaka sasa tulichanganyikiwa kwa kweli. Kwa hiyo watu watalalamika sana, lakini kilichokuwa bora Yanga iko bora tu kwa ujumla.
Bwana, swala la viwanja tuachie bodi ya ligi ambao wanatoa ufafanuzi, na nimeona bodi ya ligi wao wanachokisema Wenye mpira ni bodi ya ligi. Kwa hiyo wao baada ya uwanja Sokoine kule kuingia hitirafu na kufungiwa, wao ndio wenye mpira wanapanga mchezo uchezwe wapi. Kwa hiyo wao ndio waliorudisha mchezo kuchezwa Dodoma Jamhuri pale na sio kule Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Dodoma.
Si ndivyo bwana? Tukisema ting tapa ting, kitu baada ya kitu. Bye bye.